Kwema kabisa.
Umependeza sana.
Asante.
Okay, sawa. Ningependa nisikie neno kutoka kwako kuhusiana na tamthilia hii ya Mchongo.
Hii tamthilia ni aina yake kwa sababu mtunzi amepita kwenye njia nzuri sana. Yaani iko kina nimecheza tamthilia nyingi nyingi, ni nzuri nilizocheza zote, lakini na hii pia ina utofauti wa aina yake.
Okay. Ukisema okay, sawa.
Nikisema hivyo kwa sababu kuna character niliopewa mimi ya kucheza sijawahi kucheza kihivyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi humo niko kama sponsor hivi na kijana mdogo mbichi, hajalelewa vizuri na wazazi wake, nimepewa mimi ndo namlea.
Okay. Mama wa mjini wewe.
Mama wa mjini, lakini hapo bado ninapigana na vita na mwanangu sababu ni kama rika lake tu. Kwa hiyo mapenzi hayana umri, kwa hiyo kuna vile vitu viko tofauti tofauti.
Okay, sugar mami.
Sugar mami.
Bi Star umekuwa sugar mami.
Hatari.
Okay. Niambie karakta hiyo umeivaaje? Umevaa vile ambavyo inatakiwa? Mhusika aliona kitu, I mean, mtunzi aliona kitu kutoka kwako, akaona labda unaendana na vile vitu akasema acha nikuweke na nini.
Unajua huwezi kutunga kitu eti mtu anakifanya kama mchawi afanye kweli, mchawi kweli nini. Kuna vitu ataviacha nusu nusu. Yeye mtunzi ameona hiyo mimi character nyingi naweza kuzicheza. Kwa hiyo na yeye akaona kabisa hii character Bi Star ataimudu, na mimi nimeipokea. Kwanza nilivyoipata nilicheka sana, lakini nikasema anyway nitaifanya hii kazi. Kwa hiyo na ni kweli nimepita njia zile zile.
Okay. Ni vitu gani mashuga mami huwa wanavifanya hatuvijui si wengine, labda naye pia ulikuwa huvijui, ila ulivyogewa hii character ukavijua.
Kitu ambacho nimekiona mule sio ubaili wa pesa yangu kuitumia kwake yeye. Kwa hiyo ili huyu mtu asikimbie au mtu animliwaze, kwa hiyo mimi najituma mimi kwa kumpa yeye anachostahili. Akitaka nataka kununuliwa hiki, nataka hiki, anadeka. Yaani ni hivyo, kuna madeko fulani yanafanyika. Ndivyo hivyo nilivyoviona kwa mtunzi.
Okay.
Kama star hivi haijawahi tokea siku moja labda vijana wa mjini wakaamua labda wakataka kujiweka kwako kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wewe umeenda mjini bwana.
Urudie hilo swali lako.
Yani kwa character ambayo umeicheza humu ndani, haijawahi tokea vijana wa mjini kuku-DM Instagram au kawaida wakataka na uwalee kwa namna moja ama nyingine?
Watoto wa siku hizi ni washenzi kweli kweli. Hivyo vitu wanavifanya sana kabla sijapewa hiyo character.
Ehe.
Kwa hiyo ni kazi yangu ni kuwa block.
We.
Okay.
Nataniana naye, lakini nikiona anaenda tofauti na mimi ninavyohitaji, na huyo mtu nitamwambia kuwa sihitaji hicho kitu, sipendi hivyo. Kama asikii na block.
Okay. Na una lipi la kuambia wamama ambao wenye tabia kama hizi za kupenda kuwalea vijana ambao wamewazidi umri kwa namna moja ama nyingine?
Mimi sina cha kuwaambia zaidi ya kuwaambia kuwa wafanye kitu kwa maslahi ya aidha familia au maslahi yake mwenyewe, si mzuii mtu. Inawezekana yeye ndo ana maslahi. Unaweza kawa na mtu mzima labda amekukera, mtu ana mvi zake anakukera, lakini ukampata kijana ukaenda naye vizuri. Kwa hiyo waangalie kama ni kijana anaona ana mawazo ya kiutu uzima anaenda naye, it's okay. Lakini kama anaona ili mradi tu yeye atoe pesa zake kwa ajili ya kufurahisha vijana, mimi siwashauri. Kwa sababu vijana yeye akishapewa anaanza tena, yani ukimpa yeye na yeye anaenda kutafuta wa size yake.
Je, akitokea kwa kitu ambacho umekizungumza hapa, akitokea kijana ambaye labda ana kitu ambacho kama ulichokizungumza, je, tutarajie Bi Star anaweza kuwa naye?
Atakuwa amechelewa kwa sababu mimi nina mume wangu miaka 25 sasa hivi.
Na utaki kabisa mambo.
Okay.
Yaani mimi binafsi yani siwezi, yani kuigiza naweza, lakini kuenda na mtu umri mdogo, yani naona kama naigiza.
We. Lakini
Mimi nataka kudeka, mtoto mdogo nitamdekea wapi jamani?
Okay.
Unaanzaje kwa unasemaje baby nimekasirika?
Okay.
Hainogi. Kwenye movie inanoga.
Okay, unakuwa mtu mzima ovyo.
Mtu mzima ovyo, yani wewe unadeka afu akikupa kisogo anakung'ong'o naye.
Sawa, ni vitu gani huwa unaviangalia kabla ya kuingia makubaliano na mtunzi labda wa tamthilia mpya, yani kujua character? Ni vitu gani huwa unavizingatia sana?
Kitu cha kwanza naangalia story. Unaweza ukapata pesa lakini story pia ikakuangusha. Naangalia story hii jinsi ilivyo. Tukitoka hapo tunaingia kwenye chumba cha mapatano, tunakubaliana kwenye masuala ya fedha, nikilizika nayo basi naifanya ile kazi.
Okay. Okay. Ili Bi Star ashiriki kwenye tamthilia yangu, ni pesa kiasi gani inaendana?
Pesa.
Yeah.
Jamani, masuala ya pesa si tunaongea chumbani.
Okay, kumbe haturuhusi kuongea hapa.
Naongea na wewe, wewe una kazi gani sasa mpaka niongee na wewe? Wewe ukiwa na kazi niite chumbani kwako uone muziki wangu.
Okay, sio ofisini ni chumbani kumbe. Tunaweza tukaongea vizuri.
Kwani ofisini ni siku 4 au? Jamani, ofisi siku 4.
Okay, sawa.
Kabisa.
Kuta 4 si chumbani, kwani kuna kitanda pale? Tunaongea.
We ni msanii na tunaona sasa hivi kila producer anayekuja anakuja na tamthilia. Filamu kama imepotezewa fulani hivi au kama tumeipa kisogo. Uoni tunaenda kuliua soko la filamu kwa nyinyi wasanii na tuna base katika tamthilia?
Kwa sababu hata tamthilia iliuliwa. Kumbuka.
We.
Tulianza, mimi mwenyewe nimeanza kwenye tamthilia. Kwa hiyo ikawa imepumzishwa, imekuja kwenye filamu. Sasa labda kwanza kimaslahi nafikiri labda kifedha, alafu hata hivyo unaajiri watu wengi sana.
Okay.
Tamthilia unaajiri watu wengi sana. Tofauti na filamu watu wachache. Lakini mimi nipongeze kwenye tamthilia.
Zinafanya vizuri
Zinafanya vizuri, alafu mtu anaelewa. Unajua story ya tamthilia unaweza kaifanya kwenye filamu lakini isiendelee, yani unaweza ukakatisha matukio, lakini kwenye tamthilia unaelewa, unapata mafunzo vizuri. Unajua ni burudani, kazi, lakini kuna mafunzo.
na pesa nyingi ipo.
Pesa ipo, kwani masiala nifiche ugonjwa?
Okay, share na sisi experience sababu upo kwenye filamu kwenye tasnia kwa muda mrefu sana na umepitia ups and down nyingi sana, challenges nyingi sana. Ningependa nisikie challenge kubwa ambayo uliwahi kukutana nayo labda ikakudiscourage, ikakukatisha tamaa kwa namna moja ama nyingine.
Hamna hilo neno nikatisha tamaa kwa kweli, kwa sababu mimi unaambiwa ili dhahabu ing'ae ipite kwenye moto. Mimi nilishapita kwenye moto. Kwa hiyo kila challenge inayokuja mimi najua jinsi gani ya kuikabili kiukweli. Na ndio maana hata nikikaa, na ndio maana huwa najitolea sana, nikikuta ma underground wapo pale nacheza nao, lazima nimpe somo kwa anayependa. Lazima nimwambie pandisha hisia hivi, lazima nimwambie miiko iko hivi. Watu kudumu sasa hivi kwenye vikundi ni agharabu sana. Lakini unamuelezea mimi nilichopata. Yani changamoto nazizungumza kwa wale ambao wasikate tamaa. Na nawaambia nimeanza sanaa mwaka gani mpaka sasa hivi mimi labda miaka 3 4 ndo naweza kushika hela ya sanaa.
Okay. Miaka mitatu minne ndio umeweza kushika hela sana.
3 4 kiukweli tu niseme ndo naijua hela ya sanaa.
Okay.
Lakini toka mwaka 98 mimi ni mwigizaji.
Okay, mwigizaji jina. Jina kubwa ya mfukoni hamna kitu.
Jina kubwa sana lakini ndo hivyo. Ila lile jina nimetengeneza foundation nzuri ambayo sasa hivi naiona impact yake.
Okay.
Katika miaka 4 ambayo umesema umeona utamu wa pesa ya sanaa, labda kuna nini ambacho labda tumeweza kufanikiwa nacho kwa namna moja ama nyingine, labda ukasema hiki hata kesho na kesho kutwa najivunia nacho?
Nasomesha, na mashamba, na nyumba.
We. Sijasikia gari hapa.
Gari baadaye.
Gari baadaye. Kwa nini gari baadaye?
Kwa sababu mimi wewe kwenye shamba langu labda uniambie nikukodishe. Kwenye nyumba utalala na utaondoka, lakini gari yako mimi nitapanda. Mimi huwezi kuninyima lift, nitapanda.
Basi kweli. Basi tunakushukuru sana, tuendelee na mambo mengine.
Jamani, asanteni, nawapenda.
Asante sana.
Nawapenda sana, asanteni. Asante.